Nimekutana na Wamidzi, yani wale Wagiriama, umeshanifahamu? Nikasema leo nikutane na Wajaluo, alafu nije nikutane, yani hivyo hivyo mpaka nimalize kabila zote ambazo zinaishi hapa ndani ya Mvita, kwa sababu hawa wote ni watu wangu na hawa wote mimi nahitaji kuwatumikia. Sasa nataka kuwahakikishia jambo moja. Mimi nimekuwa nimesoma bara zaidi ya miaka 8. Nimesoma Moi High School Kabarak, nimesoma Eldoret Moi University, nimesoma Jomo Kenyatta University for my masters. Umeshanifahamu? Nimekaa bara na nimeingiliana na watu jinsi tofauti, kabila tofauti, mataifa tofauti. Sijui mnanielewa? Nimepata kujua kuishi na watu kila aina. Sio kama wale wenzangu siku zote wameishi hapa Mvita, na ndio maana kesho watakapoingia katika uongozi wanakuwa na ubaguzi. Sijui mnaelewa? Safari mko na mtu ambaye hatabagua mtu yoyote kwa misingi ya dini, ya rangi wala kabila. Manake nyinyi nyote ni binadamu kama mimi na sote tumeumbwa na Mungu mmoja. Hizi tenda ambazo kwa mfano watu wanakuja wana subcontract, wanawapa wale macontractor wale wakubwa wakubwa. Mimi nishaamini kwamba ndugu zangu wa jua kali Wajaluo ni my engineers by profession. Ni nani? Mmenielewa ninavyosema? Kumaanisha safari hii zile contracts ambazo zitakazotoka, basi kama ni jua kali tunataka kuweka kabro ama tunataka kuweka street lights, Wajaluo wenyewe wa pale jua kali wataziweka. Mnanielewa vile ninavyosema? Haiwezekani tena ikawa tenders zinapaa watu mabwenyenye, alafu watu wangu ambao watarauka kesho asubuhi kwenda kunipigia kura wasipate, wapate mabwenyenye ambao leo hawajanisaidia na chochote. Ndugu zanguni, maswala ya chama nataka muelewe kitu kimoja, vyama viko na wenyewe, mmenielewa? Najua sisi tulikuwa tunapenda sana kuingia ODM, lakini tulikuwa tunajua kwamba tukienda pale ODM tutafanya nini? Tutachezewa. Sijui umenielewa ninavyosema? Nikasema kwamba tutazungumza na wananchi wetu, kwa sababu wananchi ndo wale watu ambao wana nguvu. Wale wananchi ndo ambao watamweka mbunge katika kiti, wananchi ndo ambao watamweka gavana katika kiti. Nikasema nitakuja nitazungumza na wananchi, niwaeleze kwamba chama ni kama chombo cha usafiri.